Kijijini, mimi nimezaliwa hapa hapa afu nitazikwa Dar. Mimi mtoto wa tauni.
Wanasema mdomoni tu Lati.
Unaona pale mimi kama nyani nikinyosha mkono una gundi umenasa. Nikinyosha huko umenasa, nikaona basi sasa mimi tutamtalogwa hapa. Hapa ujue na mblati hapa ujue. Kuna mji wa watu, kuna watu hapa. Nikasema basi ngoja tu nicheze fair play, basi ikapigwa nikajifanya sijaiona. Watu wakatia kamba moja, nikawa na jukumu la ndani nimemaliza, ngoja nitoke nje nikamaliza. Nimekuja nje nimemaliza, tumemaliza chuma 2-1 fresh. Lakini mimi niseme tu vijana wamefanya vizuri, tumpe pongezi Somba, tumpe pongezi mdogo wangu pale Wongli. Wamefanya vizuri kwa sababu mimi kama mimi natamaniki sana hivi vitu. Lakini utaenda wapi? Yani huwezi kwenda, lakini hivi vitu vikiwepo, vikipewa kipaumbele, watu wakijitolea, unajua hapa tumecheza tu, mtu tumecheza tu, lakini still kuna vitu vingi sana ambavyo vimepatikana kutoka hapa. Watu wamechanga, watu wanafanya hamasa. Unajua haya mambo sasa hivi sisi pla pla kwa sababu ni uzima. Lakini kuna watu wenzetu wanatamani wafanye zipla pla kutokana na matatizo kibao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitoa sehemu kama hizi, Mungu naye anatuona. Yaani sio tu tuone makelele, sio tena ndio umekuja hapa una followers wako 10 unaanza kujiona wewe ndo nani tena bwana, ingia, oh mimi sichezi peku. Vijana tuimarike, kama una kipaji chako chochote, kama chochote ambacho unaweza kushare na watu, basi share nao. Kwa sababu wakati ndio huu. Unajua hakuna kengele ya uzee, hakuna kengele ya kufanikiwa, vinakujaga tu, Mungu tu ndio mwenyewe anajua. Kwa hiyo ukikipata usitake kujiona kwamba wewe ndio vile. Ishi vizuri na watu. Morogoro bahari ipo.
Laxi, ni kwa mara ya kwanza mwandishi wa habari kutoka online media anafanya kitu kama hichi, anarejesha kwenye jamii. Ni inaleta picha gani kwa jamii na kwa wanahabari wengine?
Kwanza kwa Somba sio kwa mara ya kwanza. Mimi Somba namjua toka saa hizo, yani tuseme si bahari iko Chanika. Somba kaanza muda mrefu. Yani ukizungumzia mapresenter, mimi hata kama ananioje hapa lazima kwanza nijiulize huyu ni Somba. Sio, unanielewa? Ni mtu ambaye mwenye discipline na anawaza mbali na anaona vitu vikubwa. Mzee, kukusanya watu, umeona watu hapa. Wewe ambie tu na 2000 2000 wanaweza sifike idadi hapa ambayo umefika. Lakini hawa Somba hajafanya chochote. Ni namna tu anaishi na watu, amejitolea, ametumia kuwekeza kwenye akili, uwezo, kipaji na vitu kama hivyo. Mimi uwezi, yani mimi mwenyewe tu kuniambia tu kwamba njoo kwenye mpira, yani kwenye mpira vipi? Yani inakujaje? Lakini kwa sababu nimesikia mtu ambaye ameandaa project ya kueleweka, kwa nini simsupport? Kwa nini yani mwanangu, yani kwa sababu mimi mwenyewe najua huyu mwanangu anajua anafanya vitu vizuri. Bro, hii inamaanisha kwamba Somba ni mtu mkubwa. Mimi sikufichi. Japo tu kwamba akijitahidi sana za kwa mjumbe wa nyumba 10, lakini Somba ni mtu mkubwa.
Sema mwitikio umeonaje? Wadau nao ambao wamejitokeza, lakini pia shughuli yenyewe imekuwa kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Kwanza mimi nashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu sikufanya press zaidi ya kutengeneza posters mbalimbali za kuposti katika mitandao ya kijamii, lakini ndugu zangu nyinyi waandishi mkasema kwamba sawa, ni mechi ya hisani na sisi tunataka tushiriki, si ndivyo? Tushiriki katika namna mbili, tucheze lakini pia tulipoti huu mchezo. Media zote zimenipa support, wameniita kwenye interview, nyinyi mmeniita kwenye interview, mmekuja tena hapa Laxi, watu wengine viongozi wamekuja kusupport.
Usingenitaja ningekuroga. Tuendelee.
Kwa hiyo ni mwitikio mzuri sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini katikati ya wiki, kwa nini singeka siku za weekend watu wakiwa wamepumzika makazini. Eneo pia ni changamoto kwa sababu kuna matumizi mengine siku za weekend, ndio maana tukaweka siku ya wiki, japokuwa kuna mazoezi ya mpira wa kawaida, lakini pia lengo kurudisha katika jamii. Unajua kutoa hakukufanyi uwe maskini, si ndivyo? Ila kutoa ni kutokana na moyo wako unahitaji kuwasaidia wengine wenye uhitaji. Kuna kituo kipo hapa Mburahati kinaitwa New Faraja Orphanage Center. Tulienda tukazungumza nao, sababu bwana sisi tuna kidogo kidogo hicho hakipo mkononi, tunacho kupitia waandishi wa habari, hawa public influencers hawa wakina Laxi, waandishi wakubwa, watangazaji, wana michezo, mabondia. Unamwona leo Cosmas Cheka anacheza humo ndani kwa sababu tunaishi vizuri, wana michezo mbalimbali. Wengine wamesema sisi tupo kambini, hatutokuja bwana, chetu hiki hapa. Kwa hiyo tuliwaambia sisi tuna watu ambao wanaweza wakatusaidia, si ndivyo? Kwa hiyo tukachukua mwenye sabuni, sukari, mafuta, mchele, pampers, vitu vya kufanyia usafi, mafagio, vitu kadha kadha, hata ile labda mchango wa kuchangia bili ya maji, sijui huku na vitu vingine. Kwa hiyo tulikusanya tukaambia sasa sisi hatutaki kwamba tumechukua vitu ndio tumepeleka, si ndivyo? Tunahitaji tufanyeje? Tunahitaji tuweke nyenzo ya kutukutanisha sisi wote. Huwezi amini, mimi Laxi sikumpigia simu, lakini kaja kwa sababu anajua ndugu yangu akiandaa jambo, yani kama kaniita Laxi ana matukio, mimi aniiti naenda. Sasa mwanangu bwana umekuja, tunaishi hivi 1 2 3, si ndivyo?
Nilikuwa na promise hapa, kuna mtu kaniambia kashakula nauli sana.
Sawa. Umeona? Kwa hiyo nimekusanya vitu kutoka kwa watu, nyinyi waandishi wa habari wenzangu, washikaji mbalimbali wamenisaidia, viongozi wa mtaa, kata, madiwani na watu tofauti tofauti. Pia Peak Time Media, Smart Gino akina Brother Beka, Meja Semunyu, Dick Jobu, Dexter Insurance, kampuni ya bima hiyo wametusupport kwa kiasi kikubwa, Kibwana Shomari, Gabo Zigamba, watu wengi sana, my brother Tatus pia, wengi ambao wametupa mchango. Kwa tumekusanya baada ya mechi hapa tunawakabidhi ndugu zetu ambao baadhi tu wamekuja kuwakilisha wengi waliokuwepo katika kituo.
Somba, hisani yako ambayo umeifanya leo hii haitokani na historia yako ya maisha huko nyuma?
Swali zuri sana. Mimi nimezaliwa huku, nimekulia hapa. Yaani katika kugusagusa ile mpira kidogo ndo nimeanza kujifunza hapa. Yaani ile mpira tu anacheza, mimi nyumbani hapo nyuma nilikuwa nakuja hapa ninafanya mazoezi. Kwa hiyo nimeangalia kwamba nyumbani kuna kituo kinalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, si ndivyo? Lazima basi tuanze na nyumbani, alafu msimu ujao tunaweza tukaenda kuvuka hatua na tukaenda kupeleka msaada huu sehemu nyingine. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani wewe kama unavyoona, yaani ukimwona huku mtu kamaliza basi form 4 kaingia labda form 6 chuo kidogo, lazima unaweza ukawa na mashaka kutokana na mazingira yetu, lakini unaangalia sasa licha ya familia zilizopo huku, kuna familia ambazo zinaishi sehemu moja ambao ndio wahitaji. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya huku, ukiangalia watu, ukiangalia vijana, wewe mwenyewe binafsi tu umekuja imekushawishi kuona mazingira haya, ngoja na mimi nikacheze, si ndivyo? Kwa hiyo mazingira ya nyumbani, maisha ya kwetu ndio chachu ya kusema kwanza basi nianze na nyumbani, si ndivyo? Kwamba charity inaanza wapi? Inaanzia nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo big up Somba.
Shukrani sana.
Mimi nimwambie tu Somba na vijana wengine, tusio tunasapotiana tu kwenye kupeana mageto, hivi ndio sehemu za kusapotiana vizuri.
Tumalize na Lux.
Kwa hiyo tuje kwenye matukio ya msingi kama haya. Mimi of course natamani niwaambie nilichochangia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatia wepesi.
Sadaka ni siri.
Sadaka ni siri. Sio kila kitu unasema sema. Kwa sababu mimi mbona mwaka ni follow sijawahi kusema sehemu yoyote. Kwa hiyo na sijasema na sitosema kwa sababu najua.
Na hujasema mpaka leo.
Kwa hiyo tusapotiane jamani, hili ndio jambo la msingi. Hivi Simba anazindua jezi wapi?
Kilimanjaro Mlimani Moshi.
Afu nyingine ndio imezinduliwa pale Jangwani pale. Jangwani? Malawi?
Lux anataka kunigomba.
Sasa wewe rafiki yangu, hivi kweli Malawi hivi tuoke tuseme Malawi na Kenya ipi nchi gani? Yaani wewe kwa mtazamo tu, yaani unavyoziona kwamba kuna nchi inakaa bondeni, nchi inakaa mlimani. Yaani wewe ukiambiwa nenda unaenda. Hata kama kitokea mafuriko si jamani, hivi kweli jezi kaizindua Malawi? Nataka jezi Buza. Jamani, bana tunashukuru sana. Mimi nafikiri asanteni sana waandishi wa habari. Nyinyi bwana mmefanya vitu vya msingi na nyinyi ndio mmetufanya sisi ambao tumekuwa hapa tuendelee kusupport na tuendelee kusapotiana kwenye shughuli zote kama hizi. Sasa kama sababu hizi ndio vitu ambavyo vinatufanya jamani, hata Mungu jamani, hata kama binadamu, lakini sio charity jamani. Charity ni Kiingereza Kiswahili. Asanteni sana jamani. Sasa sisi hatuwezi kwa Kigamboni tunuze samaki.
Bwana,
Sisi tuko tu
kuja wote umetupa nafasi
sasa hivi sisi